Leo ni tarehe 2 Julai, ni siku ambayo tutaweza kuzungumza na Pastor David Benny ambaye ataweza kutuelezea zaidi kuelekea kwenye masuala mazima ya uchaguzi 2025 2024, serikali kuu pamoja na serikali za mitaa. Najua wao kama wachungaji na watumishi wa Mungu wanayo nguvu kubwa ya kumwambia Mwenyezi Mungu juu ya amani ya nchi yao. Habari yako mkuu?
Salama kabisa.
Kwanza shikamoo.
Marahaba.
Karibu sana Bujepa Media.
Asante sana.
Wewe kama mtumishi wa Mungu unajionaje sasa kuhudhuria kwenye kipindi chetu hapa ndani ya Bujepa TV?
Najisikia vizuri na mwenye furaha leo hii kupata nafasi ya kukaa pamoja na kuzungumza na Bujepa TV. Hili ni jambo la baraka sana.
Okay. Labda kwa sasa hivi wewe kama mchungaji ukiwa kanisani umejikita zaidi kwenye engo ipi? Kwa sababu wachungaji sasa hivi huwa mna nyakati zenu sasa mnapoenda kuzungumza masuala mazima ya kutoa hotuba, sisi tunaitaga hivyo, au mnapokuwa mmesimama kwenye podium, kila jambo huwa linazungumzwa kulingana na majira yake.
Aha, kwa sasa tunapokuwa tunaelekea kwenye masuala ya kwenda madhabahuni, kwa sababu mbele yetu kuna mambo mengi ya kitaifa. Kwa hiyo kwa mfumo mzima tunaandaa sana watu waendelee kumjua Mungu, kwa sababu watu wakishamjua Mungu na wakakaa na Mungu ndipo unaweza kuzungumza juu ya swala la kulinda amani, kwa sababu huwezi kulinda amani bila kuwa na Mungu ndani. Kwa sasa tunafundisha sana masuala ya Watanzania hasa kusimama na amani yetu tulionayo katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu tunaelekea katika masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na chaguzi mkuu. Kwa hiyo tunapambana sana kuwaeleza watu kwa sababu ya umuhimu wa kutunza amani yetu.
Labda wewe kama mchungaji,
Ndio.
kwa sababu tukikutizama sasa umri wako ni mdogo, ilikuwaje kuwaje mpaka ukaja kujijua kwamba mimi ni mchungaji, na ilikuwa ni mwaka gani?
Kipawa cha uchungaji ambacho ninacho kilijulikana bado nikiwa mtoto mdogo kwa wazazi wangu. Na namshukuru Mungu kwa sababu pia katika familia yetu wachungaji tuko mpaka sasa tuko wawili.
Ndio.
Tuko wawili wachungaji.
Ndio.
Lakini kwenye familia yetu kuna mwinjilisti, tuna mwinjilisti. Sasa wainjilisti wako wawili kwenye familia yetu.
Ndio.
Lakini pia kwenye familia yetu sisi ni waimbaji.
Ndio.
Kwa hiyo kutokea tu kwenye chimbuko langu la mahala nimezaliwa kuna neema ya utumishi. Kwa hiyo uchungaji ulianza kuonekana kuanzia kwenye familia. Na nimekaa chini ya wachungaji wengine kwa muda wa kutosha, na baadaye mwaka wa 2013 ndipo nilianza rasmi utumishi wa kichungaji kwa maana ya kusimamia kanisa. Kwa hiyo uchungaji rasmi mimi kama mimi nimeanza 2013 kutokea sasa kwa wachungaji wengine.
Hivi huwa unawachukulia hali gani wale wachungaji ambao sasa wamejikita kwenye masuala mazima ya kisiasa?
Nawachukulia vizuri sana. Siasa sio tatizo. Wachungaji wanaruhusiwa kuingia kwenye siasa.
Ni muujiza gani ambao wewe umewahi kufanya ukasema kweli nimefanya kitu hiki na Mungu amejidhihirisha?
Nakumbuka muujiza ambao mwingine ulinifanya mimi mwenyewe nikaogopa, ni mtu kuponywa HIV.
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 Yaani umewahi kumwombea mtu akiwa na ukimwi, kwa Kiswahili ngoma, akapona.
Pona kabisa.
Ilikuwaje na ulitumia nini mpaka ukamwombea mtu mwenye HIV ukimwi akapona?
Ni imani. Nilikuwa na imani, nimemwamini Mungu kwa ajili ya huyo mtu kupona. Sikutumia chochote zaidi ya jina la Yesu Kristo na imani niliyokuwa nayo kwamba atapona. Hata sasa ni mzima.
Akarudi kule hospitalini akapima, akakutwa hana ukimwi.
Na mpaka sasa yuko kazini. Mzima kabisa. Na ameoa.
Huwa kuna connection gani kwa yule mtu ambaye unakuta ana HIV na wewe mchungaji unapomwombea sasa akapona?
Kila muujiza ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Au mtu mwingine anakuja anaonyesha dalili za kwamba alikuwa amefariki, anapona. Hivi Baba Askofu, hiyo huwa ni ya kweli?
Palipo na original pana fake. Watu wengi sana sasa wanaharibu Injili, wanaharibu kanisa la Mungu kwa sababu ya kujitafutia sifa zisizokuwa za kwao. Unajua, Biblia inasema katika siku za mwisho patatokea manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, walimu wa uongo na wainjilisti wa uongo. Yaani katika zile huduma tano lazima waongo watatokea. Kwa hiyo sasa hivi kanisa na dunia iliko, watu wanataka kujitengenezea majina kwa kutengeneza vitu fake.
Tunaita brandi.
Kujibrandi, wawe na majina makubwa, wawe na usemi katika maeneo walioko.
Kama wakina Ego ni faki.
Egon Fak yule ni mhubiri mtu mzito sana, na ninamkubali Egon Fak, mtu mzito, mtu amemtumikia Mungu kwa muda mrefu bila kufanya kanjanja zozote.
Ndio.
Lakini katika kizazi tulichonacho cha Injili, tatizo ni moja. Tatizo aina ya wahubiri wengi wa sasa hawana misingi kutoka kwa wazazi waliokuwa na misingi. Kwa hiyo na vijana wengi wanapoinuka katika utumishi, akajigundua kwamba ana kahuduma fulani ndani yake, hataki kulelewa mahala akakue ili aielewe misingi vizuri na aende kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ananyanyuka tu kwa sababu amekemea mtu pepo likatoka, anasema tayari mimi nimekuwa mtume.
Anakurupuka. Nishaiva.
Nani alikuthibitisha wewe ni mtume? Nani alikuthibitisha kwamba wewe ni mchungaji? Kwa hiyo tatizo, tumekosa watu ambao wako tayari kulelewa mpaka waweze kukua katika utumishi na kuachiliwa kwenda kwenye utumishi. Ndio maana unaweza kukuta kwamba feki zinakuwa nyingi sana kwa sababu hakuna malezi yanayowasababisha wao wawe sawa sawa katika utumishi.
Okay, ni sababu gani ambayo inawasababisha watu wengi sasa hivi kwenda kusali kwenye makanisa ya manabii kuliko wachungaji wa kawaida?
Watu wengi wavivu. Watu wengi wavivu wanataka miujiza ya kivivu.
Wavivu.
Yaani mimi ninaamini, sio nakataa huduma ya kinabii ipo, lakini unabii ni kutoa maelekezo. Unabii ni kuleta sauti ya Mungu inayotoa maelekezo. Unabii unaleta maelekezo ya kitaifa. Unabii unaweza kuleta maelekezo ya kifamilia. Lakini sasa hivi ndugu mtangazaji, ninawafurahia sana wachungaji na ninawatia moyo wachungaji tuendelee kufanya kazi ya Mungu kwa bidii sana. Kwa nini nasema hivyo? Hakuna nabii ambaye hajatoka kwa mchungaji.
Kwa nini unasema hivyo?
Manabii wengi na mitume wametoka kwa wachungaji. Hakuna mtu ambaye hajapita kwenye mikono ya mchungaji, au manabii wote unaowaona wamepita kwenye mikono ya wachungaji. Na kama wamepita kwenye mikono ya wachungaji, maana yake mchungaji ni wa muhimu sana kwa kila mhubiri unayemuona, kwa sababu ndiko alikolelewa. Kwa hiyo watu wengi wanakimbilia kwa manabii kwa sababu wanapenda vitu vyepesi,
Rahisi rahisi.
hawapendi kupambana. Kwa mfano, ndugu mtangazaji, mtu hana bidii, analala kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu usiku anaenda kwa nabii kutabiriwa awe bilionea. Huo bilionea unautoa wapi? Unaambiwa wiki hii utapata fedha. Umetengeneza milango gani ya kusababisha hiyo fedha iingie? Biblia inasema, ndugu mtangazaji, kwamba Mungu atabariki kazi za mikono yako, sio kwamba Mungu atabariki maombi yako. Sasa watu wengi wanakimbilia huko sababu wanataka vitu wavipate kivyepesi vyepesi, hawataki kupambana, kuhangaika ili kufungua maisha yao ya kiroho. Ndio maana unaona watu wengi, kundi kubwa la watu wanaenda kwa nabii, wanaenda kwa nabii, lakini ukiwafuatilia wengi wao maisha yao ni yale yale.
Labda ulishawahi kusikia sauti yoyote ile ya Mungu ikiwa inazungumza na wewe, ukasikia kwa masikio yako, aidha ukiwa ndotoni, hata kama usipokuwa ndotoni.
Mungu ana aina nyingi za kuzungumza. Anaweza kuzungumza na wewe kwa njia ya kawaida kabisa, anaweza kuzungumza na wewe kwa njia ya rohoni. Mimi katika kumtumikia Mungu nimemsikia Mungu kwa njia mbili kuu. Mimi namsikia Mungu kwa sauti ya ndani, namsikia Mungu kwa sauti ya neno, lakini pia namsikia Mungu kwa sauti ya waziwazi. Watu wanatafsiri vibaya kuhusu sauti ya Mungu. Watu wanafikiri Mungu anatisha sana akija kuzungumza na wewe na atakuwa wazi, nini.
Kwamba anaongea libesi, kwamba Mimi ndiye Mungu. Wewe ulimsikia akiwa anaongea katika sauti ipi?
Katika sauti ya kawaida kabisa.